Yes, karibu ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level. Mwasilishaji wako leo hii ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. E bana, kati ya gumzo kubwa leo hii ni juu ya mechi kali ya kusisimua kati ya Yanga dhidi ya Singida Fountain Gate. Inafanyika jijini Dar es Salaam. Yanga wakiwa vinara mpaka sasa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye msimamo wakiwa na pointi 15, wamepachika mabao 18, wameruhusu mabao 4. Ni ndio timu inayoongoza kwa kupachika mabao mengi. Singida Fountain Gate wanashuka dimbani wakiwa katika nafasi ya 9. Wana mabao 6, wameruhusu mabao 6. Kwa vyovyote vile, kwa takwimu hizi unaona ni dhahiri ni kwa nini mechi hii inatarajiwa kuwa nzuri na ya kusisimua, kwa sababu Singida Fountain Gate ambao hivi karibuni wameimarisha sana usajili wao katika msimu wa 2023/24 ukihusisha wachezaji mbalimbali nyota akiwamo akina Morris Uguchukuchuku, kiungo aliyeng'ara sana katika michuano ya kombe la shirikisho la Afrika CAF akiwa na Rivers United ya Nigeria. Huyu ni Nigeria Morris Ugochukwu, lakini wakiwamo akina Marouf Tchakei, mchezaji ambaye alikuwa akifanya vizuri sana katika ligi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini wapo akina BMS Kano anaendelea kung'ara, kina Bruno Gomez, kina Deus Kaseke, kina Meddie Kagere, lakini miongoni mwa nyota wao ni pamoja na Elvis Rupia striker. Ndani ya Yanga inafahamika wapo nyota wengi akiwamo Stephane Aziz Ki, wakiwamo Peodoh Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Clement Mzize, Walid Kouassi Attohoula Yao, Lomalisa Mutambala, Khalid Aucho Doctor, golikipa Djigui Diarra na wengineo. Yote tisa, kwa sababu matarajio timu zote zikiwa chini ya walimu Ferreira Brazil ambaye ni wa Singida Fountain Gate na Miguel Gamondi Mwargentina huyu wa Yanga, ni dhahiri mechi itakuwa nzuri na ya kusisimua kama inavyoonekana kwenye makaratasi. Juu ya uwanjani ni mpaka pale mechi itakapoanza, lakini kwenye makaratasi hii ni miongoni mwa mechi bora sana kwa sababu inakutanisha pia mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao msimu uliopita walitoa mara ya pili mfululizo dhidi ya Singida Fountain Gate, timu iliyoshika nafasi ya 4 na kuliwakilisha taifa katika michuano ya kombe la shirikisho hivi karibuni na kutolewa katika michuano hiyo na Future ya kule nchini Misri. Nasema yote tisa. 10 ni juu ya striker aitwaye Elvis Baranga Rupia. Yes, huyu ni mshambuliaji wa kimataifa kutoka Kenya. Urefu wake ni futi 5 na inchi 9. Mguu wake wenye nguvu ni wa kulia. Huyu mwamba huyu ana miaka 28 hivi sasa. Yes, ni msumbufu mno, ni bonge la striker. Msimu uliopita alikuwa ndiye mfungaji bora katika ligi kuu ya Kenya akipachika mabao 27 ambayo ni rekodi katika ligi kuu ya Kenya, kwa sababu kabla hapo hakuna mchezaji aliwahi kufikisha idadi ya mabao tangu mfumo wa kuitwa ligi kuu uanze nchini Kenya. Sasa huyu ndani ya Singida Fountain Gate huwa wanapocheza 4-4-2, katika wawili wa mbele yeye anakuwemo, anasimama na Marouf Tchakei. Lakini hata unapotumia 4-2-3-1 yeye anakuwa ndio yule mmoja wa mbele, mshambuliaji kinara. Ni kwa nini? Ana uwezo mkubwa sana kupachika mabao. Lakini nafasi nyingine anaweza kucheza pia, mbali na kuwa mshambuliaji kinara, anaweza pia kucheza kama mshambuliaji msaidizi nyuma ya mshambuliaji kinara. Hapa manake mwalimu anaweza kaamua Ferreira akampanga yeye, akampanga labda na Fans Kazadi Kaseni, akampanga yeye labda na Meddie Kagere, kadri atakavyoona mwalimu Ferreira. Lakini kwa vyovyote vile inaonekana huyu hawezi kukosa kupangwa katika mechi za namna hii pindi anapokuwa timamu wa kiafya. Mpaka dakika hii Elvis Rupia tayari ni miongoni mwa wachezaji wanaofanya vizuri sana kikosini. Ameshacheza mechi tatu kwa sababu ujio wake na kukamilika kwa usajili ulimfanya acheze mechi tatu. Zile mechi tatu za mwanzo wa msimu nyingine alizikosa, lakini tatu ndo ameshacheza, na mpaka dakika hii kwenye hizo mechi tatu yeye ni mchezaji namba 2 kwa kupiga mashuti mengi dhidi ya wapinzani. Ameshapiga mashuti 6. Katika mashuti 6 aliyopiga, 4 yamelenga lango. Kwa lugha nyingine, shooting accuracy, umakini wa mashuti kulenga lango kwa wapinzani ni asilimia 66.6666, around asilimia 67. Huyu ndiye Elvis Baranga Rupia. Kinara kupiga mashuti ndani ya Singida Fountain Gate ni Marouf Tchakei ambaye ameshapiga mashuti 10 na kati ya 10 6 amelenga lango, ila yeye amecheza mechi nyingi zaidi. Lakini huyu mwamba amecheza mechi tatu. Katika mashuti yao aliyopiga kulenga lango 4 kati ya 6 amefunga bao moja, lakini pia ana assist ameshatoa. Kwa lugha nyingine ameshachangia mabao mawili kati ya 6 ambayo Singida Fountain Gate wameshafunga mpaka sasa, ingawa kucheza kwake amecheza asilimia 50 tu ya mechi zote za Singida Fountain Gate, kwa sababu amecheza idadi hiyo nilosema mechi tatu kati ya 6. Sasa nini kinachoenda kutokea ni kwamba mwalimu Miguel Gamondi na benchi lake la ufundi wa Yanga kwa vyovyote vile, miongoni mwa majukumu atakayopeana wakati wakilinda lango lao, Wakati kukiwa na transition ya kutoka kushambulia kwenda kuzuia, basi kwa vyovyote vile itakuwa ni pamoja na kupambana na huyu mwamba. Ana nguvu sana, mipira inayomfikia ya kwanza anapoipokea inaonyesha ni kwa namna gani alivyokuwa mchezaji bora. Wakati mwingine pokea yake huwa ni chenga dhidi ya wapinzani, lakini kila anapopata upenyo hakawii kufumua mashuti, na bengi kama unavyoona asilimia 67 yanalenga lango, akiwa anashirikiana na wenzake anaocheza nao mara kwa mara tangu atue kwa hizo mechi tatu, Marouf Tchakei, kina Duke Abuya anayetoka upande wa kulia, lakini viungo pale akina Azizi Andabwile, kina Yusuf Kagoma au Brazil Bruno Gomez akiwa anacheza naye pale mbele kama viungo wa ushambuliaji. Mpaka sasa Elvis Baranga Rupia ameonekana ni mchezaji wa kuchungwa sana. Hivyo Dickson Job pindi akipata nafasi, Bakari Nondo Mwamnyeto kapteni akipata nafasi, ama Ibra Bacca au Kouassi Attohoula Yao au Lomalisa Mutambala au Kibwana Shomari au Khalid Aucho Doctor au Mudathir Yahya Abbas, Zawadi Mauya na yeyote Sure Boy wakipangwa, maanake hao nilowataja mara nyingi huhusika katika majukumu sio tu ya kuzuia, lakini pia pale kwenye kiungo pale, inamaanisha hapa kina Aucho, kina Mudathir. Lakini kwa ujumla timu inaposhambuliwa hawa huhusika sana katika kuhakikisha mashambulizi ya wapinzani hayaletei madhara. Namna watakavyocheza Singida dhidi ya Singida Fountain Gate, bila shaka Mwalimu Gamondi na wachezaji wake wa Yanga watakuwa na mpango kazi maalum kukabiliana na huyu mwamba, kwa sababu akipata nafasi kamba au purukushani zake husababisha wenzake wapate nafasi na kufunga. Singida Fountain Gate mpaka sasa namna ya profile, wasifu wa kikosi chao, mwalimu wao, lakini na uwekezaji uliofanywa ndani ya timu hiyo bado hauakisi kulingana na nafasi waliopo nayo ambayo ni nafasi ya 9 wakiwa na pointi 8, goal difference 0, yani tofauti ya mabao kwa sababu wamefunga 6 wameruhusu 6. Wafanyeje sasa? Ni lazima waamke katika mechi muhimu very crucial kama hii dhidi ya Yanga. Kwa sababu hiyo ndio maana naona mechi itakuwa nzito nzuri, lakini Singida Fountain Gate miongoni mwa wachezaji watakaotumainia kuwaletea matokeo chanya ni huyu mwamba Elvis Baranga Rupia, na miongoni mwa wachezaji watakaosumbua safu ya ulinzi ya Yanga ambayo italazimika kufanya kazi ya ziada ili asiwazingue ni pamoja na namna ya kukabiliana na huyu mwamba Elvis Baranga Rupia. Ni hayo tu napenda kueleza katika chaneli hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level. Ninachokusihi na kukuomba ewe mtazamaji wa chaneli hii, endelea kuiunga mkono kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata uhondo katika chaneli hii ambayo yenyewe imejitofautisha na nyingine nyingi kwa kuhakikisha kwamba mijadala yake, maoni yanayotolewa katika jukwaa hili basi ni sharti yaambatane na ushahidi usio na shaka ndani yake, sio maneno maneno matupu. Ni mimi Ramadhan Mbwaduke almaarufu kama mzee wa data. Tukutane katika vipindi vinginevyo ndani ya jukwaa hili la Mbwaduke Stats Sport Next Level. Shukrani jazilan, asante sana.